Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, limebeba habari kubwa inayosema Makongoro Nyerere achafua hewa, adai Lowassa, Pinda, Wasira, Mwigulu wanahonga, Profesa Mwandosya, Balozi Ali Karume wajitosa rasmi. Na habari nyingine inaonyesha tu wagombea mbalimbali wenye nia ya kugombea urais hapa nchini. Gazeti la Tanzania Daima kutangaza nia, mtoto wa Nyerere avuruga urais CCM, asema JK kazungukwa na vibaka, Mpina ajitosa, Mwandosya na mambo 10, Ukawa waonya wa Tanzania, Msuya sikuwapo kwenye mkutano wa Lowassa. Gazeti la Majira, Mwandosya Makongoro kuwafyeka mafisadi ni iwapo watachaguliwa kuingia Ikulu uchaguzi huu. Profesa Mwandosya ashangaa watumishi kugeuka matajiri. Balozi Karume asema walioshindwa wasipewe nafasi tena. Sumaye Muhongo kutangaza nia leo, Membe Jumamosi. Wizara ya Elimu yajivunia mafanikio. Katika gazeti la Nipashe, urais 2015, Mwandosya Makongoro Karume wakoleza mbio na Mbatia aipopoa sera ya elimu. Katika gazeti la Uhuru, uchaguzi mkuu 2015, Profesa Mwandosya Makongoro, Balozi Karume watema cheche, Mwandosya nitajenga uchumi wa kisasa. Karume asema atafufua viwanda vilivyokufa. Makongoro aahidi kukisafisha chama. Leo ni zamu ya Profesa Muhongo, Sumaye na Dr. Kamani. Hakuna anayempinga Dr. Shein Zanzibar. Mgogoro wa Kigamboni sasa wapata ufumbuzi. Membe, kuweni makini na wanaotangaza nia ya urais. Serikali kukabiliana na uhaba wa walimu wa sayansi na hisabati. Gazeti la Habari Leo, mbio za kumrithi Kikwete za noga, Mwandosya, Makongoro, Karume watangaza nia. Leo ni zamu ya Profesa Muhongo na Sumaye. Habari nyingine inasema BRN yapaisha sekta ya elimu, yafanikiwa kwa asilimia 81 katika awamu ya kwanza. Nguvu yaelekezwa katika udhibiti bora wa elimu. Gazeti la Jambo Leo, vita urais CCM, Mwandosya, Karume, Makongoro ulingoni. Leo ni zamu ya Profesa Muhongo na Dr. Kamani. BVR za kuhamisha uandikishaji Kondoa na wabunge wacharuka bungeni. Gazeti la Zanzibar Leo, Balozi Karume na utaka uraisi, aahidi kujenga uchumi wa kisasa. Zanzibar yajiandaa kupokea watalii kutoka India. Said Suda jitosa urais wa Zanzibar. Watanzania washauriwa kuwekeza Komoro. Na tukiangalia gazeti la East African Business Week likiwa limebeba habari kubwa inayosema Tanzania kunadi masafa ya mawasiliano, na mamlaka ya mawasiliano TCRA yazitaka kampuni za simu kushirikiana miundombinu. Habari nyingine inasema waziri wa fedha wa Rwanda aibuka waziri bora wa mwaka katika tuzo za mabenki 2015, na Nigeria ateuliwa bosi mpya wa Benki ya Maendeleo Afrika AFDB. Uganda kuwaondoa waajiri feki. Gazeti hilo la East African Business Week katika ukurasa wake wa nyuma kabisa lina habari kubwa inayosema shirika la Uingereza laingia mkataba wa dola milioni 16 wa ujenzi wa nyumba Uganda. Na uzalishaji wa kahawa Tanzania wataabika na mabadiliko ya hali ya hewa. Tukiangalia gazeti la Daily News ukurasa wake wa juu kuna habari kubwa inasema kidato cha sita darasa la saba ufaulu waongezeka. MCC yaelezea nia yake ya kuona serikali ikitekeleza maboresho ya sera na sheria ili kutoa fursa kwa Tanzania kuingia katika mkataba wa pili. Watoto wa marais waasisi wa taifa hili Ali Karume, Makongoro Nyerere watangaza nia ya kugombea uraisi. Gazeti la The Guardian, Tanzania mwenyeji wa kongamano la vitambulisho vya kielektroniki. Taifa lashindwa kufikia azimio la Abuja. Serikali kusaini mkataba wa pili wa MCC. Wawili zaidi wa CCM waelezea nia ya kuwania uraisi. Gazeti hilo la The Guardian katika kurasa zake za michezo, tukiangalia habari kubwa hapa inasema wachezaji Stars wajumuika kwa ajili ya maandalizi ya mchuano wa kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON.
Yanga kusajili raia wa kigeni zaidi, Cheka ashinda kwa knockout. Gazeti la Daily News upande wa michezo, Nuj akabiliwa na uchaguaji wa wachezaji. Na habari nyingine inasema Madina anyakua ubingwa wa wazi wa golf Kenya, Cairo yashikilia ubingwa wa mpira wa kikapu wa Afrika Mashariki na Kati, na timu ya Azam yanyakua striker muhimu wa Mtibwa Sugar. Gazeti la Zanzibar Leo, Maalwatan wawete warudi ligi kuu, Azam yasajili mzenji mwingine. Gazeti la Jambo Leo, Simba yamrudisha Kiongera kikosini, Mwantika anukia kunaswa, na Corin baba kafanya njama kuwa rais FIFA. Taifa Stars yaalikwa kukipiga Rwanda. Gazeti la Habari Leo, Yanga yamtambulisha Busungu, Simba yamrudisha Kiongera, De Gea aikana Madrid. Gazeti la Uhuru, nyota sita baibai Yanga, Kim atangaza kuwa mjamzito na Stars yaingia kambini. Gazeti la Nipashe, Kim Poulsen anukia Simba, Kiemba Mwaikimba watemwa Azam FC, Yanga yamtambulisha Malimi Busungu. Gazeti la Majira, Taifa Stars waingia kambini kujiwinda na Misri. Busungu rasmi Yanga ahidi makubwa, Ndanda FC wamtosa kocha wao. Gazeti la Tanzania Daima, Busungu ahidi kazi Jangwani. Habari nyingine anasema ombi la Yanga TFF lazuia usajili Azam. Azam FC ya watema Kiemba na Mwaikimba. Gazeti la Mtanzania, Casillas atema nyongo Simba, Ulimwengu afanya mauaji Kongo, na UEFA na njama za kujitoa FIFA. Tukimaliza na gazeti la Bingwa lina habari kubwa inayosema du, kumbe Niyonzima ahusika usajili Simba, na habari nyingine anasema Messi aipa ujanja Simba na Arsenal yamtengea dau Aubameyang, ni ile mashine inayowasha moto Dortmund. Gazeti leo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, haso Meki De Gea awacha njia panda mashabiki wa United na Madrid. Katika siku ya mwisho ya msimu, kocha wa United Louis van Gaal alizungumzia ishu ya De Gea na kusema kuwa kipa huyo namba moja wa miamba hiyo ya Old Trafford anatakiwa kufanya uamuzi mapema wa nini anataka ili na yeye kama kocha aweke mipango yake sawa kwenye usajili.